Bwana, bado tupo maeneo ya Masaki, au sio? Ushuani kabisa, huku tawi la Yanga Swahili Experience. Tumekutana na wadau, tumekutana na wananchi wenyewe kabisa wenye timu yao, tumekutana na mwanetu kavalia vazi lake la msuri. Bwana kaka, inakuwaje?
Poa poa.
Mbona msuri nini asubuhi asubuhi mapema kabisa, msuri huu unaashiria nini?
Hii mwendelezo wa hamasa kuelekea Baka Day kwa ajili ya kumuua Mwarabu.
Kwa hiyo kwanza leo msuri au umevaa tu leo au ndio wiki nzima msuri?
Yaani tangu ilivyozinduliwa Baka Day ni mwendo wa msuli mpaka siku ya mechi. Hiyo ndio siri.
Kwa hiyo una huu mmoja huu umekusanya misuli ya kwenda mbele mpaka siku ya kama sita.
Nayo kama sita hivi. Eh.
Ulikuwa nao before ukasema yes, kwa sababu Baka Day ni msuli unahusika, basi hii misuli yangu ngoja nitoe. Au baada ya kuzinduliwa tu pale Zanzibar ukasema ngoja niende dukani kwanza nikaichote.
Ulo tinga leo kwanza nilioleaga katika saba hilo niliupiga sema sasa kutokana leo kuna jambo letu kidogo la uzinduzi wa tawi hapa, tukasema sasa hii kwa niaba na kuenda vile kwenye mkosi kwa ajili ya mazingira ya timu yetu ya Yanga, basi nitatinga ngoma hii safi kabisa, ila mipango inaenda fresh kabisa.
Mipango inaenda fresh na kuelekea katika Baka Day ambapo hapo Jumamosi mnacheza mnakiputa wananchi pamoja na Al Ahly. Wewe unaona hizi ndo hamasa zenyewe mpaka jana tawi la wasioona pale Mwananyamala, leo tawi la Masaki, ndo hamasa zenyewe au unaona imetokea tu tunazindua jana, tumezindua hapa, leo tumezindua hapa, au ndo hamasa zenyewe kuelekea katika mechi hiyo?
Huu ni mpango na mkakati ambao umejengeka katika wanayanga na uongozi pamoja na klabu na support. Kwa hizi ndo hamasa zenyewe zinaanza kwenye matawi, kwenye magrupu na kuzunguka kila eneo. Lengo na mazumuni ni kuhamasisha wanachama, mashabiki na wapenzi wakate tiketi tukaujaze uwanja wa Mkapa.
Mkojaze uwanja wa Mkapa.
Yes.
Sawa. Kwa nyinyi imewa surprised kidogo swala la Baka au umeona ndo mahali pake? Kwa sababu tuliona Nzengeli Day, tumeona Key Day. Yes. Imewa surprise kidogo kwa mzawa naye kupewa heshima kama hii.
Kwa mimi binafsi kwa kweli kwangu imekuwa kama surprise kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa Baka Day. Kwa haraka haraka tu wengi walikuwa wanajua ataitwa Pacome kwa ajili ya bleach zile nini na kadhalika. Lakini mwisho wa picha amepewa mzawa na ni heshima pia kutoka kwa ajili ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Tunajua tena mzawa ana umuhimu wake katika mazingira yetu. Na kapewa mzawa vile vile, kumbe katika mazingira yake, na jana vile vile ameongeza tena mkataba mpaka 2027, bado mwanetu tuko naye pamoja mwanzo mwisho. Hongera kwake.
2027 mbali mzee, au kafusiwa wewe?
Hapana, sio kufusiwa babu wewe. Hata ingekuwa ni wewe Yanga ndio mkataba, si ungetaka mpaka kufa kwako wewe?
Hamna, lakini mambo yakiwa shagala bagala tutaona mara watu wanakula sukari, mara watu wanafanya hivi.
Unajua katika hizi timu za mpira unaambiwa siku zote mambo haya sio sukari, sio nini, waga propaganda tu za mtu maalum ambaye anapanga mipango yake anayejua mwenyewe ili kuweza kuichafua image ya klabu. Ila Dar es Salaam Young Africans haijawahi, hata ingekuwa ni wewe hapo ulipo, mshahara wako unaopokea wewe hata wa 300,000 huwezi kula sukari. Wewe mtu analipwa mpaka milioni 4 anakulaje sukari? Ila sema achana naye, tusimpe sana promo, ana mpango kashapita. Sisi tuko na Wazanzibari wetu Ibrahim Abdalla Baka, Mudasiri haya, na tunaondoka nao wale.
Sawa, umemzungumzia hapo mtu kama Pacome. Tuliona Kidei mlikuwa na Vinjunga, tumeona Nzengeli Day mlienda mkanda nje mmechomekea vizuri kabisa kisabato, au sio bwana? This time around tunaona mtu kama Baka, mwendo wa misuli, wengine wanasema wataingia na urojo pale uwanjani siku ya Jumamosi.
Mwendo wa misuli. Yeah.
Ingekuwa Pacome sasa kama hapo, kwa sababu kuna muda umemtaja pale, tulitegemea kama Pacome. Ingekuwa Pacome mngefanyaje? Kwa sababu Pacome tunajua kichwani ana vitu fulani hivi. Nyinyi kama wananchi, ingekuwa kama Pacome Day sasa, mngefanyaje?
Bwana, ingekuwa Pacome Day kiuhalisia nisikufiche. Wana Yanga sasa hatunaga jambo dogo. Kutaka kumpa airtime mchezaji wetu na kuwapa heshima timu yetu. Sisi tunafanya the way tutakavyoagiza. Ingekuwa Pacome Day ungeona vituko.
Milangi ingewahusu.
Mwingine milangi kaeka mbele, mwingine milangi kaeka nyuma.
Wengine kwenye midevu.
Ile milangi ingewezekana mpaka kwenye midevu, ingewezekana inapakwa mpaka katika mwili humo. Tungetinga kama unavyoona ndugu zangu jinsi walivyopendeza. Safi kabisa.
Eh bwana.
Pacome mtu mwingine usimtajetaje ovyo. Hiyo ndio image sasa hivi ya ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji bora kama yule.
Lakini inaonekana kabisa kama mechi iliyopita kati yenu nyinyi na RS Belouizdad mlipoteza, lakini kupoteza kwenu inaonekana pale mbele kuna nafasi nyingi zilikuwa zinatengenezwa, lakini kuna mtu alikuwa anakosekana umaliziaji. Hilo aliwakost na kuelekea katika hii mechi ya Al Ahly haiwatishi.
Uzuri wa Yanga sisi timu yetu imetengenezwa, haijaundwa kwa niaba ya mtu mmoja. Ile mtu yoyote anayepata nafasi ana score, iwe beki, iwe kiungo, iwe mshambuliaji, safi kabisa. Na imani siku ile ilikuwa siku mbaya kazini kwa wachezaji wetu wote. Hatukuwa laumu, wamecheza mpira mzuri. Matokeo siku zote tunaambiwa anayewini ndio atakayepewa pongezi. Sisi tunazidi kuwapa moyo, tuna imani zidi ya National Ahly, wenyewe tutawashangaza pale kwa Mkapa.
Mnaiona wapi? Mnaiona wapi siku ya Jumamosi sasa falsafa yenu nyinyi, kwamba kwa sababu tumeona kwa ukubwa wa timu ya RS Belouizdad pamoja na Al Ahly, tunajua kabisa kwamba Al Ahly kidogo wana nafasi fulani na RS Belouizdad waliwakanda. Kuelekea Al Ahly mnajionaje? Na mlianza mchakato wa hamasa kabla hata Al Ahly, kabla hata yani ilikuwa mbali na kucheza Al Ahly, unaona ilikuwa ni mnacheza kesho yake mechi na RS Belouizdad, lakini mshaanza hamasa kuelekea katika mechi ya Al Ahly. Kitu gani mnakiona?
Hebu umesikia? Kuelekea mechi hizi kwanza nikupe siri moja. Ili wewe uweze kwenda mbele, unatakiwa ushinde mechi za nyumbani kwako. Ina maana yule Belouizdad tayari ameshajiwekea target, mchezo wa kwanza akiwa home kwake amepata matokeo ya pointi 3, na sisi ndo tunaanza mechi yetu ya kwanza sasa ya nyumbani, lazima tupate pointi 3 ili safari iendelee. Kwa hiyo kuelekea mechi yetu ya Jumamosi, wewe na imani wewe toka vaa kofia yako kama hivyo, pendeza, wananchi wachukue pointi 3. Sisi tunamkanda yule.
Mnamkanda
vibaya vibaya na mtamkataa. Si mmesema ndio bingwa wa Afrika yule? Sisi tunamweka za kutosha, tutaishangaza Afrika.
Bwana shabiki wa Young Africa, mwananchi kabisa kutokea tawi la Yanga Swahili Experience maeneo ya Coco Beach, anasema wataishangaza Afrika kwa kumkanda goli nyingi sana Al Ahly. Wenyewe tunawaita wale ndo Afrika, wamba wa Afrika, lakini jamaa akanihakikishia kwamba mageuzi yatafanyika. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo ya Coco Beach hapa. Hii ni Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Maeneo haya tunajimwaya mwale una wananchi kama unavyoona. Asante.